Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nina habari njema. Leo tunaenda kuangalia ishara saba Mungu yupo anaandaa kwa nguvu kuja kukupandisha kwa spidi isiyo ya kawaida. Ukiona haya mambo saba, ina maana Mungu yupo anakuandaa ili aje kukupandisha kwa spidi. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tupande, maisha yetu yawe ya tofauti, tupige hatua kubwa, lakini huwa hatuelewi kwamba tupate msaada wapi ambao utatusaidia kupanda kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru, kutoka kwenye umaskini kuingia kwenye utajiri, kutoka kwenye hali ya kukata tamaa tupate tumaini jipya. Lakini msaada huo wote, neno pekee au jina pekee la kusaidia ni Yesu Kristo, si kitu kingine, kwa sababu yeye ndo alibeba udhaifu wake. I mean, alibeba udhaifu wetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona na kuokolewa. Kabla ya kuangalia hizo ishara, nataka tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Nasoma kwa haraka. Anakuambia hivi kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupa usikiapo sauti ya Mungu wako. Kwa hiyo baraka hizi zitakupata. Cha kwanza anakwambia utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako, mifugo, maongeo ya ng'ombe wako wadogo na kondoo zako. Anakwambia litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia kwa njia saba. Nana anakwambia Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atabarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Tisa anakwambia Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuwa pia utakavyoshika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na katika mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, uzao wa nchi yako, katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. 12 anakwambia atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautokopa. 13 anakwambia Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu wala si chini, utakapoyashika maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Msikengeuke, msipokengeuka katika maneno ni waamluyo leo kwa lolote, kwenye mkono wa kuume wala kwenda mkono wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Kwa hiyo nataka nikwambie, hizo ni baraka ambazo Mungu ameziandaa kukumwagia dakika hii. Lakini ishara ni gani utaona? Ya kwanza, Mungu ataonekana yupo kimya. Kuna wakati kwenye maisha unaona yupo kimya. Mungu akiwa kimya ni wakati wa kumshukuru. Lakini pili, vikwazo vinazidi kukushambulia. Ina maana Mungu anataka kupime. Je, unaweza kukaa katika misingi yake? Unaweza ufate sheria yake? Unaweza kumwamini hata katikati ya changamoto? Lakini tatu ni hatua mpya, Mashetani wapya. Yaani kwa kila hatua unayoipiga unapata maadui wapya. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 utapata ujumbe mzuri kabisa. Lakini sita ni Mungu anawaondoa watu maishani mwako. Kuna watu wataondoka, kuna watu uliwategemea, uliwatumainia, uliwaamini, uliwapenda, lakini utashangaa Mungu anawaondoa. Si kwa sababu hakupendi, ila anataka kuinue, akutengeneze ujasiri wa kuweza kusimama na kupiga hatua. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Ibrahimu baada ya kutengana na Rutu tu, basi hapo Mungu akaonekana na kumbariki zaidi. Tano, Upo tayari na mtiifu katika kutubu. Mathayo 23 mstari wa 12. Ukiwa mtiifu na ukatubu makosa yako, Mungu ni mwaminifu, anakusamehe. Lakini sita, Mungu atakutia nidhamu. Unashangaa ni mtu ambaye utakuwa unapingana na kila giza, mawazo mabaya, dhambi, chochote kile kisichompendeza Mungu, unashangaa unaanza kukikiuka. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 18 mpaka 20. Lakini pia soma kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 18. Na saba na mwisho, akili yako inabadilika na kuongezeka. Unashangaa Mungu anaongeza mipango mikubwa ndani ya maisha yako, anaanza kukupa ufahamu. Ukisoma kitabu cha Luka 12:2 utaona jinsi Mungu anavyoweza kukubadilisha ili uweze kusonga mbele na kuendana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, unapoanza kuona hizi ishara saba, jua Mungu yupo anakuandaa kwa nguvu kubwa na kwa spidi ya ajabu ili aje afanye mambo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Watu wengi tunapoona haya huwa tunakata tamaa, tunachoka, tunaanza kujilaumu, tunajihukumu, tunahisi Mungu katuacha. Lakini mimi nakupa uhakika, usikate tamaa, zidi kumtafuta Mungu, zidi kusoma Biblia, zidi kuwa maisha masafi, zidi kupambana. Mungu atagusa na kukubariki zaidi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.